Big influencer Dotto Magari. By the way, tuko Tambuu Motors ambapo Dotto anapatikana kila siku katika biashara zake na kila siku ambazo anafanya.
Njoo nitakupiga kichwa, mimi mbaya ya vichwa.
Dotto vipi?
Poa mdogo wangu, unasemaje?
Shwari?
Unasemaje?
Ah, shagombana Dotto sana. Huu muda sio kugombana.
Niambie.
Sasa kama kaa. Dotto kila siku unazidi kupendeza.
Ukinioji nioji kiadabu, usiniwekee maiki gudi gudi kama unaoji watu wa 2000. Hapo unamhoji mtu wa 70.
Sasa Dotto hapo mimi nimekosea.
Eh, nakusikiza mdogo wangu.
Kama kaa.
Unanenepa Manara kakuongeza mshahara brother. Eh.
Umezipata hizo?
Mshahara utaongezwa wewe una hata elimu.
Eh?
Wewe kitengo cha brother kazi yako kushika maspika na minara hii ya kurekodia kamera. Unalalamika kweli brother, Dotto anipi hela nakutetea siku brother kupe hela.
Lakini Dotto mimi line yako kwa upande mwingine.
Mdogo wangu kabisa. Eh, tumeanza mbali na kampuni yetu Manara TV.
Okay. Bana Dotto, nadhani ni juzi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kuna kitu ambacho kimetokea kikuwa sawa. Kuna dada anaitwa Maimartha ni mtangazaji. Kuna vitu aliongea kuhusu ndoa ya Haji Manara na Zailisa. Haikuwa nzuri kwa sababu aliongea ni kitu ambacho alikuwa hana uhakika nacho.
Sasa hivi najua kusoma saa, kila saa naangalia, msinishangae.
Umeona?
Nilikuwa sijui kusoma, nimefundishwa.
Akapigwa sana vita kwenye mitandao ya kijamii.
Ngoja nikwambie maisha yako hivi. Siku zote kizuri ndo kinasemwa. Sijui umenielewa. Dada labda aliongea tu apate jina au watu wamwangalie kwenye peji yake, lakini mimi ninavyojua na mimi nikiwa kama ndo msimamizi wa ile harusi, kakangu yupo vizuri na ndoa yake, tena yuko vizuri na ndoa yake ndo kushinda hata mwanzo. Sijui umenielewa. Sasa hivi ndo ndoa imekuwa imekomaa, ndoa ndoano. Alipo mzee Zailisa yupo, anapokoa Zailisa mzee yupo. Unajua hata ukipiga simu ya Zailisa anayo mzee. Si unaelewa? Ndio mimi hata yule mzee alinishangazaga. Si hapa simu mzee ananitumiaga message. Dotto leo njoo mwanangu kuna shughuli. Sio umeelewa bwana? Dotto njoo leo kuna shughuli. Sasa ile jina nilisevugi airport sio Zailisa tulivyowapokea. Nikasevu mwanangu akanipa. Mzee akanitumia chochote. Lakini namba ya Zailisa simu yake. Lakini nikashangaa hii message anatuma Zailisa kweli. Nikipiga voice namsikia mzee. Hey, vipi mwanangu? Kesho uje. Kwa hiyo mzee ndoa yake ni ipo miaka yote na itadumu mpaka kiama. Yaani wale ndoa yao ni kufa na kuzikana. Labda niwaambie Watanzania kwamba wakae wakijua yule ni mume wake afu na meneja wake, bosi wake. Kwa hiyo tayari ndoa yao ya mkataba kufa na kuzikana. Sio, umeelewa? Mzee hawezi kumwacha yule mke wake na yule binti hawezi kumwacha mzee wake. Kwa sababu tayari washamaliza kila kitu, mikataba ya Kiislamu, kidini na sheria zote za makampuni. Yule ni mke wake na labda nikwambieni kingine ni meneja wake.
Unahisi haya maneno ambayo Maimartha kayazungumza kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya Haji na Zailisa atakuwa kayatoa?
Haija, ngoja nikwambie, jue duniani watu wachokozi. Unaona mimi kaka yako nachokozwa na maneno makali sana haswa ya mitandaoni ya watu wazito hawa, lakini nawavumilia na mimi nawajibu kwa sababu mwenyewe wamenikuta ndo wale wale, sijui umenielewa. Lakini kwa mtu mwingine unaona angezimia na angeacha hii tasnia, sijui umenielewa, na vitisho vingi. Lakini sasa wanamtisha mtu ambaye mimi nilikuwa nakukabeni nyie, yaani wanaonitisha mimi ndo nimeanza na kukukabeni mitaani. Kwa hiyo wanakuwa watu maji kwenye kinu. Kwa hiyo sasa watu wanatafutaga uchokozi kumchokoza huyu mzee, wanataka kumtoa kwenye somo yake, mzee katulia kwenye ndoa yake. Sasa kama wanasema mzee aliondokewa na binti yake, siku zile kwenye ndoa wako wote. Sasa aliondoka naye wapi? Ndio ujue watu waongo, watu wana
Maimartha sasa huyo. Ongea na Maimartha mwambie.
Ngoja nikwambie dada, umekosea cha busara. Wewe samani, wewe dalali, watu wako kwenye interview. Wewe una matatizo njoo. Wewe una matatizo sana njoo. Njoo. Nakwambia njoo. Nitakuchukulia labii, niko kwenye interview yangu, njoo niombe samani. Njoo nitakuchukulia labii Meku. Njoo Meku. Mtu wewe unalala kwenye magari njoo. Sio, umenielewa?
Eh.
Kwa hiyo watu wanamchokozaga tu yule mzee. Cha busara dada, ombe samahani kwenye mitandao kama alivyojijulisha, kuongopa, jamani samahanini. Wengi mbona wakikosea wanaongopa, wengine si hao watu wazima anko anko. Kwa hiyo naye ajitambulishe tu, nilikosea, niliteleza, nilikuwa natafuta kitu fulani, basi nishakipata, basi. Lakini sio kumwongopea mtu mzima kama yule. Kwanza sasa hivi tunakwenda na wakati. Kuna watu wa kujibishana nao mitandaoni na kuna watu sio wa kujibishana nao mitandaoni. Sijui umenielewa eh? Kwa mzee, kwa age aliyofikia na umaarufu wake na ukubwa wake wa huu mkoa wa Dar es Salaam, hailikuwa itakiwi dada kupaswa kuongea vitu kama vile. Mzee jue ni mkubwa sana eh. Alafu watu wengi wanamwangalia mzee. Mzee ana makampuni makubwa ya kitaasisi. Sawa. Mzee yuko kwenye mikataba mikubwa. Unavyomchafua mzee na maneno makali, ulikuwa unataka aseme heshima yake ishuke ama ulikuwa unataka iweje?
Kwa sababu mzee angemjibu angesema heshima ya mzee inashuka. Lakini mzee kamwachia binti yake azungumze. Umeelewa? Na bahati nzuri anapomchokoza mzee, mzee sie mzee, labda mzee tu ni jina la wananchi.
Mm.
Mzee ni kijana, ndio maana binti yake akaropoka. Mzee yuko na mtoto 2000 pale. Kwa hiyo yule sie mzee, anapewa vitu vya mwaka huu.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mjukuu wangu aliropoka kwenye message nzito, maneno makali. Kwa hiyo sasa yule ndo atamfaa mwenzio wa kujibishana naye, sie mzee.
Mm. Labda Dotto, wewe ni mtu wa mitandao. Ndio maana ukajiita influencer.
Mimi ni mtu wa nidhamu, mtu wa kupenda amani. Rekebisha kauli yako. Mimi jamani, wananchi wangu, ni mtu wa kupenda amani.
Mm.
Yale mambo ya mwanzo ni historia za kimaisha. Hata wewe unaniangalia una historia. Tena wewe utakuta una historia mbaya kushinda yangu niliokuwa nachukua vya watu.
Mm.
Maana mimi zamani nilikuwa nafanya hivi, nakimbia. Hii kapelo yako naichukua uipate tena. Naenda kuuza 2000.
Sasa uliachaje?
Hamna, binadamu alinikalisha chini, acha hayo mambo.
Mm.
Dunia itakutenga. Kwa nini ufiche?
Mm.
Nilienda majela nikatoka nikasemwa na dunia. Tulia sasa hivi tukupokee upokeleke.
Mm.
Haya mambo hayatakiwi na jamii.
Mm.
Kwa nini unachukua vya watu? Tafuta kazi.
Mm. Ulishawahi kujutia labda ulichokuwa unakifanya zamani?
Bwana, wewe mwenyewe unajutia ulivyochelewa zamani mpaka kuajiriwa na Manara. Ungejaliwa miaka mingi ungekuwa mbali. Maana mimi najutia vipi bwana?
Eh. Sasa Dotto, rai yako kwa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya.
Labda nikwambieni, wengi mnatumia mitandao ya kijamii vibaya, mnatukana watu, mnatukana viongozi, sawa, kwa kujiaminisha labda nyie nchi yenu peke yenu. Basi sasa hilo swala lenu linafuatiliwa na tayari liko jikoni lishawiva. Hata hizo komenti zenu tunapowaposti viongozi, mna komenti ujinga, mjiangalie jamani, msije mkalaumu watu. Watu wataifuatilia comment, watafuatilia peji yako, hata uweke akaunti feki, watu watajua tu. Ni dakika mbili tu serikali ikikutaka, hata sekunde haitimii. Kwa hiyo mjaribu kujiangalia, kweni na nidhamu, acheni mambo yenu ya mitandaoni ya kijingajinga. Sawa, rais ni mmoja Mama Samia, Zanzibar rais ni mmoja Dr. Hussein Mwinyi.
Mm.
Hekima na nidhamu ifuatwe, itifaki izingatiwe.
Mm.
Acheni mishawishi yenu vya mitaani mitandaoni. Mkishakaa masaluni kwenu huko mnanyoana, sio mkikaa kwenye vilinge vyenu mnaongea ujinga, na tutakufuatilieni na mtaona, tutawaarrest kiserikali, sheria. Sheria itafuata mkondo wake.
Sawa, Dotto.
Nyie endeleeni, mtu akiposti kitu mnatukana, mtu kakaa kama hivi mnampigia simu, mnarekodi, mmejazana sehemu, mnamsikiliza, mnamwambia maneno mazito ili aropoke ovyo, mpate kumrekodi, mumpelekee mpumbavu wenu huko arekodi. Sasa subirini, namba zenu zote zipo. Yaani unajua ukitumia namba yako tayari ushasajili jina lako, kwa hiyo umejichanganya mwenyewe, utaitesa familia yako.
Mm.
Tutamtafuta unaongea naye juzi jana, na hakuna faini wala ni jela, kwa sababu kutumia matumizi mabaya mtandao ni kosa kubwa, kwa sababu unapotumia vibaya wanaona mpaka watoto zetu.
Mm. Mm. Mm.
Watoto zetu wote wanaongea Kiingereza, wana akili, wamesoma, wanaelewa baba kaambiwa nini mtandaoni. Kwa hiyo jaribu jamani, kwanza hii nakwambieni, yani kwa maisha yenu.
Dotto, Zailisa amekuwa ni mtu wa kutokujibizana na wengine.
Nimemaliza.
Kwa hili ambalo limetokea, kwa hilo ambalo Maimartha amesema, mjukuu wako unahisi labda ni kitu gani labda kimemsukuma mpaka
Ngoja nikwambie, naweza nikasema dada labda alikuwa tu anatafuta contact, sijui mnasema content, au alikuwa anatafuta kitu fulani, followers na like, au alikuwa anatafuta kitu fulani.
Mm. Content, followers na like. Mm. Mm.
Lakini si vyema dada, umekosea, kwa sababu mimi ni mtu ambaye tunajuana siku nyingi, watu wote tunajuana, sio tunajuana na mimi, unajuana na watu wote dada. Omba samahani kwenye mitandao ya kijamii, mheshimu mzee. Mzee ni mtu muhimu kwenye, yani mtu yote duniani ni muhimu, hata yule anaosha magari, msukuma mkokoteni, anaotembea barabarani ni muhimu, sawa.
Mm.
Na uangalie, kuna maneno ya kusema mwezi huu upite, kuna maneno ya kusema mwezi huu umekuja, sasa ndo maneno yake.
Mm.
Unajua huu mwezi kila mtu, hata yule mwenye mabaya anarudi nyuma, kusema huu mwezi wa kidini, huu mwezi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, sawa.
Mm.
Kwa hiyo kuna maneno yake ya kuongea.
Mm.
Unaona hata mimi watu wananichokoza sijibu, lakini ngoja huu mwezi uishe.
Mm. Umekuwa mpole sana Dotto mwezi huu.
Ngoja huu mwezi uishe, ninao wote hao, naanza nao mwenyewe mitandaoni. Mimi si ndo bingwa mtandao, sijui wewe.
Eh, kwa nini umekuwa mpole Dotto?
Huu mwezi wa kuheshimu, mwezi mkubwa, mwezi wa toba huu.
Eh.
Wengine walizaliwa mwezi kama huu wa Ramadhani, kwa hiyo unaheshimu mwezi huu.
Mm. Mm.
Kuna vitu vya kufanya na kuna